Labani nisiweze kuiba hicho alichomwombea Yakobo. Kwa hiyo tunawaombea kanisani, alafu kwa sababu ya wrong choices wanaingia mahali ambapo baraka waliyopokea kanisani inatafunwa na mpagani, kwa sababu maombi ya baba yako wa kiroho haizuii miungu ya Labani kutokukuloga. Miaka 14 Yakobo ashtuki. Ni nini hiki? Giza, giza, giza. Prayer point ya kwanza tutakayoshughulika nayo mchana huu, kila giza la ufahamu ambalo linanifanya niwekeze kusiko sahihi.
Yes. Yes.
Mungu, resource tulizo nazo ni chache, nisaidie nisiwekeze mahali nitakapopata hasara. Giza, giza.
Amen.
A friend is advising tuwekeze hapa. You are advised by the friend. Na kwa sababu a friend amekutajia numbers, you see large figures and you never consulted the Holy Spirit. Hukuuliza Roho wa Mungu. You know, sometimes we are too desperate with money to the extent tunaona kama Roho Mtakatifu anachelewa kutupa majibu. Oh yes, ameingia rafiki yako kwenye biashara, umepata business partner ambaye amekuconvince mkakope mkopo. Ulikuwa unaendelea tu vizuri na biashara yako, ilikuwa inaenda tu vizuri, rafiki yako akaona biashara yako inakuwa kwa haraka sana, akasema I want to partner na mkopo benki, nataka niingize milioni 100. Ukasema mambo si ndio haya, Mungu amenihurumia tendo hili kubwa sana. Usisahau mtu wa Mungu, usisahau siku Yesu anakutana na nyoka na shetani kwa mara ya kwanza kabisa, alikutana naye akiwa amefunga na alikuwa anasikia njaa. Biblia inasema alifunga siku 40 halafu akaona njaa. Shetani alisubiri siku atakayoona njaa. Shetani hakufuata Yesu siku ya tatu ya mfungo, alimfuata Yesu siku ya 40 wakati anasikia njaa. Halafu hii ndio ilikuwa jaribu la kwanza. Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mkate. You had your patience all these days. Ulikuwa na uwezo wa kumsubiria Mungu akusaidie kukua kwa hatua. Akaja rafiki akakuconvince. Kuna kikoba kinatoaga hela. Kuna taasisi ya mikopo inatoaga hela. Tena tukaongeze. Mind you, Roho Mtakatifu naye pia ni rafiki. Akimaliza kukushauri rafiki yako, kimbia chumbani, jifungie. Roho Mtakatifu, wameniambia kuna mkopo wa bei rahisi, nisaidie Roho Mtakatifu, nahitaji fedha, nahitaji kukuza biashara, lakini sina uhakika kama mkopo hautalipika. Nisaidie Roho Mtakatifu, nichukue au nisichukue? Pesa inahitaji. Basi kama usiponipa, nifungulie mlango mwingine. Nifungulie mlango mwingine, kwa sababu kwa kweli nahitaji fedha. Nahitaji fedha. Nahitaji fedha. Nasikia kulia. Niliwahi wauliza watu kanisani siku moja kwenye ibada, wangapi wanalifahamu andiko linalosema hivi, mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri? Wangapi wanalifahamu hilo andiko? Wangapi wanalifahamu hilo andiko? Je, ni wangapi wetu wamewahi kuingia chumbani na kupiga magoti na kusema, Mungu nipe mimi nguvu ya kupata utajiri, nipe mimi nguvu ya kupata utajiri? Je, sio jambo hilo hilo tunalosikia washikaji wanaenda kwa waganga kutafuta nguvu za kupata utajiri, alafu sisi tunakaa vilinge tunawasema washikaji washirikina wale wameenda kutafuta nguvu za utajiri. The question is, nyinyi walokole mtusaidie, Mungu wenu hana nguvu za kupata utajiri? Kwa nini hamkwenda? Kwa nini hamkumuuliza? Kwa nini hamkuomba? Ni wangapi wamewahi kufunga hata siku hizi tatu, Mungu nipe nguvu za kupata utajiri? Leo hii wakimwona Pastor Tony amefanikiwa wanasema ni sadaka. Haya, acheni kutoa sadaka, alafu muone kama nitakuwa maskini.
Yes.
If I know all these codes, do you think I can be poor, sir? I went to God. Esther ilimhitaji siku tatu tu. Mlango uliokuwa umefungwa ulihitaji siku tatu tu, siku tatu tu. Alichukua kila mtu nyumbani kwake akasema watu tufunge siku tatu tu. We learn it from our Bibles. Hawa watu tunaosoma kwenye Biblia zetu walifunga. Mbona sisi hatufungi? Tunajiona kama Busy sana. We believe so much in the prayers of the pastors than the prayers that we can do for ourselves. Esther hakuwa na mchungaji wa kumwombea. Esther hakuwa na baba wa kiroho. Esther alipiga magoti siku tatu, mlango ule ule uliofungwa aliuface. Sio kwamba ulifunguliwa. Wengi wanasema baada ya siku tatu mlango ukafunguliwa. No, no. Baada ya siku tatu mlango ulikuwa hujafunguliwa, but hofu iliyokuwa inamfanya aogope kuingia kwenye mlango ndio iliondoka. Akauface mlango ule ule aliyokuwa hujafunguliwa.
Yes.
Akamwambia mfalme, I'm here. Mfalme akamnyoshea fimbo, akamwambia hivi, hata nusu ya ufalme nitakupa. Do you know the meaning of a king? Kusema hata nusu ya ufalme utakupa, maana kwa lugha nyingine ufalme umekuwa terrorized. There cannot be two kings in one country. Lazima Esther alishateka mfalme akamrob. Mfalme aliwekewa tero, akaambiwa unaachia kiti uachie. Mfalme akasema hivi, jamani, namwachia nusu, namwachia nusu. Esther aliingia kwa mfalme sio kama malkia, aliingia kwa mfalme as a fellow king to negotiate.
Yes.
To negotiate. To negotiate kwa ajili ya watu wake. To negotiate kwa ajili ya watu wake. Alianzia wapi? Prayer room. Prayer room. Jambo linaloogopa kuliface. Jambo linaloogopa kuliendea. 3 days prayer room and face it.
Yes. Amen.
Face it.
Amen.
Sio kwamba baada ya siku tatu litaondoka. No, baada ya siku tatu unaliface and you start dealing with it. Bosi amekataa kukuongezea mshahara na unaona, unasikia maelezo ya walokole wakati mwingine mpaka unaumia. Anasema wenzangu wote wanapewa allowance za safari, ila mimi nakataliwa. Niombeni na roho ya kukataliwa. Huna roho ya kukataliwa. You have fear to face your boss. Pray 3 days fast. Mungu aliyempa Esther kibali kwa mfalme. Baada ya siku hizi tatu namface bosi wangu, nafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, namfuata huyu baba, namwambia niongezee mshahara, niongezee mshahara. Huyu baba anakuangazia usoni, anasema hivi, najuaga huyu ni mwoga, ndio mlokole wa hii eneo, ndio mpendo tunayemjua hapa, ndio tunayemuonea hapa. Katoa wapi ujasiri? Ndani ya ulimwengu wa roho, malaika wameshika bastola, wanamwambia unaongeza uongezi, unaongeza uongezi, unaongeza uongezi.
Yes. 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 Yes.
Namuona mtu akiinuliwa hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Somebody is about to be lifted.
Amen.
What are we doing with this God? Tunamchukulia Mungu kimitandao mitandao sana. Mungu tunamsikia nusu nusu kwenye viklipu vya Instagram na TikTok. We have not gone deep. We have not gone deep. Tunamchukulia juu juu. Tunamchukulia juu juu. We have not decided to have a relationship with Jesus. Atufungue macho. Atufungue macho. Atufungue macho. Atufungue macho. Tuzione fursa ambazo wapagani na mashetani yao wameshindwa kuziona. Visima vilionekana kwenye majangwa. Biblia inasema hivi, Hagar na mwanaye Ishmael wanakimbia jangwani baada ya Ibrahim kuwafukuza kwenye nyumba yao. Hagar kwa sababu ya maji aliyopewa ni machache, kwenye kikopo cha maji, maji yakaisha. Maji yalipoisha, Biblia inasema hivi, Hajiri akaona hawezi tena, akamtupa mtoto chini. Tafsiri yake unaelewa? Alisema hivi, msaidie huyo dada hapo, ni mbeba riziki wa familia, mwambie asilale. Hajiri aliyekuwa amebeba mtoto ambaye alikuwa anamlea kwa nguvu zake, sasa kaamua kuweka chini. Ile biashara uliyokuwa umeibeba kwa nguvu zako, kwamba unaiweza kwa akili yako na mitaji yako, sasa maji yameisha, tupa chini, alafu lia mbele za Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu akaisikia sauti ya mtoto. Mungu hakusikia sauti ya Hajiri. Unajua kwa nini? Kwa sababu Hajiri inawezekana alikuwa na tabia mbaya. Hajiri hakuwa ni uzao wa Ibrahim, ila uzao wa Ibrahim ndio alisikiwa na Mungu wakati.
Yes.
Tofauti ya sisi na mahajiri, sisi tutasikiwa tukiomba.
Yes.
Hajiri hakusikiwa, ila kwa kuwa Hajiri ndo alikuwa na macho, ndo alikuwa na utu uzima, Mungu alimfungua macho Hajiri kuona kisima, sio Ishmael.
Yes.
Kwa sababu Ishmael alikuwa ni mtoto, ila alikuwa analia. Swali langu ni hili, kwa nini Mungu amsikie Ishmael na asimsikie Hajiri, uzao wa Ibrahim? Wagalatia anasema sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani.
Katikati ya jangwa tutakunywa maji, tutasikiwa.
Amen. Amen.
Nasema hivi, katikati ya kukwama kwa hiyo biashara, Jehova atakufungulia mlango usioeleweka.
Yes. Amen.
Nasema atakufungulia mlango usioeleweka.
Amen.
Atakufungulia mlango usioeleweka.
Amen.
Baba, swali langu nalojiuliza ni hili: kwa nini mtu anaamini sana benki na uwezo wa kumpa hela kuliko Mungu anaweza kumfungulia mlango? Before you went to the bank, did you consult with the Lord? Do you remember? Biblia inasema kuna siku moja Yoshua aliwahesabu watu. I mean, Yoshua aliwapokea watu wa Gibeoni wanaitwa. Aliwapokea, halafu akashirikiana nao, akaingia nao mkataba, akaingia nao agano, kwa sababu hakumuuliza Mungu. Kumbe wale watu walikuwa ni watu wa taifa la jirani. Biblia inasema ikabidi waishi nao milele. Miaka ya baadaye Sauli mfalme anawaua Wagibeoni. Baada ya kuwaua Wagibeoni, Biblia inasema hivi, baada ya kipindi cha Sauli kupita, ni vile muda tu unakwenda, lakini ningekuonyesha kwenye haya maandiko yote. Baada ya muda kupita, Daudi anaingia kwenye njaa, taifa linaingia kwenye njaa kali, taifa linaingia kwenye njaa kali, linaingia kwenye njaa kali, kwa sababu kimeo hicho alikisababisha Yoshua. Sauli akaja akaviolate contract, kwa sababu Yoshua aliapa kwa Wagibeoni kwamba hakuna atakayewaua, mtakaa katikati yetu, mtakuwa wachanja kuni na wachota maji. Wakakubali. Walipokubali wakaanza kuishi nao. Sauli akaja akawaua. Sauli ameondoka, Mungu akulipiza kisasi. Wagibeoni wabaki na uchungu mioyoni mwao. Nisikie watu mnaowafanyia watu visa, mnisikie, mnisikie. Kama hautalipa wewe, watoto wako watakuja kulipa. Sauli utawala wake unaisha. Daudi aliyeingia kwa kuteuliwa na Mungu, Daudi aliyeingia kupakwa mafuta na Bwana, alipoingia kwenye njaa miaka mitatu, nchi haina chakula. Daudi anatafuta misaada UN, Daudi anatafuta misaada World Bank. World Bank anamwambia no, nchi yako haikopesheki, hatuwezi kukupa hela. Instead ya kiongozi wa nchi kuuliza kutoka kwa Bwana kwamba jamani, janga hili tulilonalo, mbona sukari imepanda hivi? Daudi anatafuta kutoka kwa Mungu. Daudi miaka mitatu, fikiri, mwaka wa kwanza nchi inaingia kwenye severe inflation. Daudi anaamini katika mifumo ya kiuchumi, anaita wachumi. You see, when you don't know this thing, there are other issues in our life are spiritual cause. They are not physical cause. Biashara sio kwamba haiendi kwa sababu eti haijajisikia kwenu. What if biashara yako haiendi kwa sababu kuna issue fulani zamani babu yako aliwahi kuchamisha kwenye eneo la biashara, and then because you are not aware, kwa sababu hujataka kumuuliza Mungu, unaenda kukopa mkopo benki wa milioni 30, and then unaingiza na wenyewe unazama piu. Benki sasa nataka kuchukua na nyumba yako, nataka kuchukua na vitu vyako, because it was spiritual cause, not physical cause. Physical problem will be solved by a solution of physical, but spiritual caused problem will be only solved by spiritual caused solution. Wewe tatizo lako ni la kiroho, hata utumie mamilioni ya fedha hayawezi kusolve. Miaka mitatu nawaza mimi kwa sauti, mwaka wa kwanza Daudi anatafuta wachumi wake wawaze pamoja, let us negotiate. Ta, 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 ta. Wachumi wamekaa chini wanajadili, wanapima, wanaangalia ni kwa namna gani tutasolve hili tatizo la kiuchumi lililotokea. Wabeba riziki wa familia, mnanisikia? Sio kila challenge inayokupata shida yake ni hela.
Yes.
Wachumi wamejikusanya, wanaanza kupiga hesabu. Chakula tupandishe bei ya dola. Kwa wale ambao mnafuatilia mambo ya uwekezaji, do you know juzi BOT wamepandisha rate ya bonds kiasi kwamba rate ya bonds saizi ni almost 15%. Hakuna organ, financial organ nchi hii iliyowahi kufikia hiyo rate. 15% interest. Do you know the meaning of that? The competition will be high, right? Do you know the meaning of that? Cash will be connected. Do you know the meaning of that? Cash is about to go out of our hands. Kuna saa itafika nchi hii. Saa hizi dola imekoma. Tunasema dola ni adimu. Saa inakuja shilingi nayo itakuwa ni. Nisikilizeni ninachowaambia. Naongea kama mtu wa rohoni, sio kama mchumi.
Nakwambia saa inakuja, shilingi mkononi. Nilianza kukisema hiki kitu tangu Disemba kwenye siku ya uhuru, wakati tunaombea fedha ya nchi. Nikamwambia watu washike hela, alafu tukaanza kuombea uchumi wa nchi na policy za nchi za kifedha. Tukaanza kuomba. Watu wengine hawakuelewa na wengine wakanipiga mawe, wakasema mchungaji gani anachukua noti anaiombea. I know. Sio mbali. Sio mbali. Na huu sio unabii mbaya. Ni unabii mzuri. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu atakayekuwa na cash atakuwa na uwezo wa kununua chochote.
Yes.
Tafsiri yake unajua nini? Siku moja nilikuwa namsikiza Mwalimu Mwakasege akiwa yuko Mbeya kwenye semina ya kupanda na kuvuna. Akasema hivi, ni muhimu watu kuelewa namna ya kuweka akiba kwa sababu kuna kipindi kinakuja kwenye nchi hii. And then my signal clicked. Mungu akaniambia, do you remember what I told you? Kwamba hata akiba ya fedha ni muhimu kuwa nayo. Sio akiba ya fedha benki tu, even cash at home. Because that's the time wakati watu hawana cash ndio watauza viwanja vyao.
Yes.
So niangalie mimi Gwamaka. Kwa hivi ninavyokuambia hivi, kwa akili hii nilionayo, kwa maelezo haya nilionayo, unafikiri siku cash inapungua, mimi nitakuwa na uhaba wa cash? See? Wakati unapata taarifa kama hii, ndio sababu kwa nini Mungu anatakiwa na watumishi wake wa kwenye madhabahu wenye uwezo wa ku understand policies of the country and to interpret them spiritually. What should the church do in an environment like this?
Yes.
Hapo ndipo watu watakapoona maana ya kuhudhuria makongamano kama haya. Kwa sababu kama wanakuja na hatuwapi majibu yanayofanania mazingira yao ya kiuchumi na kisiasa, understand, watu watabeza kanisa. Kwa sababu haya ninayokueleza, hakuna mganga wa kienyeji mwenye akili hii, hakuna. Hakuna bana. Hakuna. Walijaribu kipindi cha Yusufu. Biblia inasema Yusufu alienda kutafsiri ndoto kwa Farao. Akamwambia ndoto ya Farao ni moja, mnafahamu. Farao aliota mang'ombe yaliyonona na mang'ombe yaliyokonda. Mang'ombe saba yaliyonona yakaliwa na mang'ombe saba yaliyokonda. Yusufu akaja akamwambia Farao, sasa ndoto yako ni moja. Mungu anamuonyesha Farao mambo yatakayotokea huko mbeleni. Na hayo mambo ni haya. Mwalimu, naomba niruhusu mimi nishughulike na fahamu na roho. Alafu utashughulika na ulimwengu wa roho na kutoa mapepo kama yatakuwepo. Mimi I really feel like I should deal with the knowledge now.
Yes.
Because for so long time the church has been like kama kikundi fulani hivi ka watu wasiojielewa. No, tunajielewa bana. We study these things and we can understand spiritually. Constantly wiki tatu kwenye makongamano yangu constantly nawafundisha watu kuombea akili zao kuyaona mambo yajayo. Constantly. Nenda kaangalie. It is from BOT, Bank of Tanzania. Wamebadilisha rate ya bond. Maana watu wote wenye mitaji mikubwa wanaenda kuwekeza kwenye bond. Maana cash will be less. When cash will be less in the street, do you know the meaning? Watu hawana hela cash. Kama watu hawana hela cash, maana yake nini? Mama huyu ambaye hana hela cash alitamani kuuza kiwanja chake kilichoko Goba ili apate hela nini? Cash. Tafsiri yake nini? Huyu kijana ambaye ana cash ananunua kiwanja Goba. Kuna shangana kiwanja Goba na kiwanja Oysterbay na kiwanja hapa na kiwanja hapa. Unamuuliza mlinunua kipindi gani? That time wakati cash ni adimu. Ilikuwa ni kipindi hicho hicho cha Yusufu. Anamwambia Farao, ameonyesha Mungu ndoto zake zitakazotokea, Mungu atakayofanya. Ng'ombe saba walionona wanamezwa na ng'ombe saba waliokonda. What's the meaning? Anasema kutakuja miaka saba ya shibe, inatangulia ya shibe, alafu inakuja njaa. Nisikilizeni watu wa Mungu. Wote tunajua kwa hali ya kawaida, wote tunajua huu ni mwaka tunaoelekea karibu na kampeni. Obvious, by the studying of the political stability of our country. Normally, just by the studying of the political seasons of the country, kipindi ambacho tunaelekea karibu na kampeni, hela inakuwa nyingi mtaani, si ndio? So maana when the money comes to you, kwa sababu tutakapofika 2026 BOT will need to collect again. Kwa sababu right now obvious When they collect money, just know government is in need of cash. Oh. I'm just interpreting the policy. I'm not preaching the gospel now. Yusufu anasema hivi, miaka 7 ya shibe inatangulia. Ikishatangulia hiyo, itakuja miaka 7 ya njaa. Ikishakuja miaka 7 ya njaa, Yusufu asema hivi, Farao na atafute wana maombi. Na mwanza Farao wa kizazi chetu. Let's say wewe ndo Farao. Amekuja nabii katikati yenu. Anasema naona miaka 7 ya shibe inakuja, lakini inakuja miaka 7 ya njaa. Walokole ninavyojua mimi, watamsimamisha huyu baba hapa, atamwambia tuongoze maombi ya kufunga. Tupeleke kwenye kambi. Kambi gani la maombi? Maombi ya nini? Tunaombea miaka 7 ya njaa isije. Yusufu anasema hivi, hili jambo limeshaamuliwa katika ulimwengu wa roho, halizuiliki. Yaani ndivyo itakavyokuwa. What am I trying to teach here? Jesus katikati ya riziki zetu.
Yes.
Yesu atatutokea sisi kwa namna ya ufunuo.
Amen.
The revelation we receive, it is the Jesus in the midst of our bread.
Yes.
Ufunuo unaopata katikati ya riziki yako ni upi? It matters a lot. That's why we have to go back to the altar to inquire revelation on what to do. Mungu nifundishe nini cha kufanya. When seasons are like this, teach me what to do. Teach me what to do. Yeye aliyeiona kesho. Roho Mtakatifu anatuonyesha mambo yajayo.
Yes.
Kama anatuonyesha mambo yajayo, so far kuhusu uchumi wa nyumbani kwenu umeonyeshwa nini? Kuhusu uchumi wa maisha yako umeonyeshwa nini? Unapoona hivi dola ni adimu, what do you interpret in the spirit? Unatafsiri nini? Umemuuliza Mungu nini? Ndio lile swali la kwanza nimeuliza. Mnajua kabisa Mungu wenu anatoaga utajiri, anatoaga nguvu ya kupata utajiri. Alafu hawa walokole wengine wanatafuta waganga wa kienyeji wapate nguvu ya kupata utajiri. And our God anatoa nguvu ya kupata utajiri. Mchana huu wa leo, kama kuna maombi tutaomba.
Amen. Yes.
Yesu nipe ufunuo.
Amen.
Yesu nipe ufunuo.
Amen.
Ufunuo ninaosema hapa ni upi? Namuonyesha Yesu sasa katikati ya riziki. Yesu akamkuta Petro amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, akaingia kwenye boti yake akamkaribisha. So number one, accept him aingie ndani ya maisha yako, ndani ya boti yako, ndani ya biashara yako. Nisikilize, kuna watu mmeokoka, lakini biashara zenu mmemkataa kumpa. Unampaje biashara yako? Aliomba sehemu ya 10 tu share, ameomba tu share ya sehemu ya 10, hujawahi kumpa. He is the shareholder of the 10% of your business. Wengine makampuni yenu mna close business of 100 million per month. Kwa unapata shida kumpa Mungu 10 million yote. Nimpe 10 million yote. Hey, 10 million mtumishi naijua. Inauma. Lakini ikifeli utakuja kwa mtumishi utamwambia, baba niombee biashara yangu. Ilikuwa inaenda vizuri, tulikuwa tunafunga mpaka biashara ya milioni 100. Baba naomba nitamkie neno imekwisha. Lakini saa imeshamiri, mpe 10 ni shida. Ni shida. Alisema hivi, cha kwanza cha malimbuko yako utampa kuhani. Utampa kuhani sehemu ya unga mbichi yote. Ezekiel 44 mstari wa 30. Anasema utampa sehemu ya unga mbichi ya kwanza utampa kuhani. Anasema itakuwa ni chakula chao. Anasema ili apate kuikalisha baraka katika nyumba zenu.
Yes.
Mwezi wa kwanza umekatiza, na hawa ni Wakristo na ni walokole, wamefunga biashara zao na faida zao. Waulize, malimbuko mlipeleka wapi? Wanaanza kuuliza, tunatoa yote. Lakini wakimtaka Mungu wanamtaka awepo yote. Hello?
Yes.
Ayubu anaingizwa kwenye kikaango na Mungu na shetani, wanaingizwa kwenye assessment. Nifungulie maji bwana. Anaingizwa kwenye assessment, na ile assessment inasema hivi, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema hivi, can you, okay, remove that, go to Job. Soma Ayubu.
Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6.
Ayubu sura Endelea. Mtumishi wa Mungu. Namuuliza aliyenialika, kwani mimi sitaki kuja kwenye kongamano lijalo? Oh yes, go deep. Nilikuwa nataka iingie kwenye Hansard hiyo. Soma. Naomba wote tusome.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana
Nikushtue kidogo. Ilikuwa ni kongamano la wana wa nani?
wa Mungu.
Shetani aliogopa. Halo?
Yes.
Hata humu nani yumo? Yaani kongamano la watu wa Mungu shetani alimtisha. Na ni humu humu Mungu anapochekecha. Yaani Mungu na shetani wote wako humu ndani. Alafu ana discuss, unamwangalia baba yako anauliza, ehe, unamuona mtumishi, unamwangalia yule dada pale, ehe, unamwangalia huyo mzee hapa anasema, ehe, unamuona yule za huyo hamna kitu hapo. Limbuko lenyewe kunyima juzi. All right, let's go.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani.
Tusome wote, twende.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Now, angalia sifa alizotaja Mungu na sifa anazotaja shetani.
Yes.
Mungu akasema mwelekevu mmoja aliyemcha Mungu.
Yes, mtu mkamilifu na mwelekevu.
Mtu mkamilifu. So yote hayo ukamilifu, uelekevu, kumcha Mungu. Shetani hayamsumbui. Angalia shetani vinavyomsumbua. So
Mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na
ndipo shetani akamjibu Bwana kusema, twende.
je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukimzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Moja.
Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Mbili. Aliyeongeza mali ni nani?
Bwana.
Kwa shetani anaweza kujua mali iliyoongezeka na iliyoisha.
Yes.
Kwa shetani anamwangalia sasa hivi, anataka kuingia kwenye ng'ombe wa Ayubu. Anagundua kwenye ng'ombe wa Ayubu kuna wigo. Kuna watu mko hapa, nyumba zenu, ndoa zenu zina wigo, ila biashara zenu hazina wigo. Angalia shetani vitu alivyokuwa anavitaja, angalia the list. Manake he tried to go all these areas. Siwezi kuona wigo wa nyumba yako kama sijawahi kufika hapa.
Yes.
So obvious shetani anajaribu kutuambia hivi, nilifika kwenye nyumba yake, nikajaribu kuingia kumletea madhara, nikakutana na wigo. Let's start again. One.
Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote zote.
Pande kwa watoto kuna wigo, kwenye biashara kuna wigo, kwenye kazi kuna wigo.
Yes. Yes.
Hujawahi ona wewe watu wamefanikiwa kibiashara ila watoto wao ni mashoga. Hamna wigo. Wamefanikiwa kibiashara, ndoa zimekufa, hamna wigo. Au wamefanikiwa kindoa, wanaishi vizuri mke na mume, hela hakuna, ila wanapendana katika umaskini wao. Na kisingizio kikubwa, nitakuwa na wewe katika kufa na kuzikana, katika hali ya umaskini na katika hali ya taabu. Hapa Ayubu aliwekewa wigo maalum wa ndoa yake. Ukitaka kujua Ayubu alikuwa na wigo kwenye ndoa, wigo ulipoondolewa tu, Mungu alipompa shetani ruhusa, zilianza kupigwa biashara.
Yes.
Bam. Siku ile ile aliyopewa, anasema wakaja watu wanaitwa Waseba, wakavamia kundi, wakaoa wachungaji, wakachukua wanyama wote, wakaondoka nao. The question is, siku zote Ayubu yuko na makondoo yake, Waseba walikuwa wapi kuja? Fungu la 10, Malaki 3 sura ya 10. Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Muone kama Sitawafungulia. Mnijaribu kwa njia hiyo, mnijaribu kwa njia hiyo. Maana ziko njia nyingi unaweza kumtafuta Mungu, lakini anasema njia nyingine unaweza kumjaribu nayo ni hii.
Yes.
Ndio anasema mnijaribu kwa njia hii. Maana umejaribu njia nyingi kuinua biashara yako imekwama. Jaribu njia hii. Muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, kiwemo chakula na madirisha mbinguni mpaka mkose sehemu za kuweka. Alafu anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Ndio huo wigo. Siku wigo ulipoondolewa, alaye akaja, ng'ombe wakapigwa, watoto wakapigwa. Kilipopigwa kila kitu, Ayubu akamkufuru Mungu. Na shetani akamwambia hivi, Mungu, jaribu kupiga na afya yake, kwa sababu mtu atafanya chochote kwa ajili ya afya yake.
Yes.
Maana yake nini? Maana yake kwamba mali zilipopigwa, Ayubu bado akaendelea na msimamo wake. In other words, akili ya shetani inaamini hivi. Ngoja leo niwaonyeshe shetani anavyowaza na walokole wanavyowaza. Walokole wengi wanawaza wakiwa matajiri watamwacha Mungu. Alafu shetani anasema hivi, mfilisi uone kama hatakufuru. Kwa shetani anaamini hawa. Okay. Hello? Mnijibu mimi. Ni wakati gani ambao tunamdoubt Mungu? Ni wakati ule ambao unamuomba Mungu juu ya jambo, alafu unaona hamna anachofanya.
Yes.
Hela hakuna. Pesa hakuna.
Yes.
Hapo unaweka mashaka, amenisikia, hawajanisikia. Ila kila ukiita, mzigo umekuja, hela imekuja. Hapo unamwacha Mungu.
Hapana.
Kwa shetani anajua, ila sisi tunajifanya sasa kwa sababu tunatafuta, unajua wahubiri wa hivyo wanaopinga hela ni wahubiri ambao wanatafuta sympathy na wananchi ili kukubalika, kuonekana kwamba hawapendi kuhubiri kuhusu mapato na fedha. Mchungaji yote asiyekueleza ukweli kuhusu fedha yako ni mchungaji ambaye anaipenda roho yako, lakini hapendi kukuona ukifanikiwa. Na wala sio kosa lake, ni kosa la aliyemlea. Kwa sababu utajiri ni vitu vya kurithisha na akili ya kitajiri pia.
Yes.
I tell you the truth. Kwa nini niseme hivi? Sasa Ayubu amefilisika. Sasa atamwabudu Mungu kweli kweli. Shetani anaamini huyu ukimfilisi anamwacha Mungu. Sisi huku duniani ya sasa na wachungaji wetu wa sasa tunaamini hivi. Sisi tukikosa hela ndio tutamwabudu Mungu. Unajua pesa itakutoa kwa Bwana. Hey. Do you know what the Bible says concerning money? Mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri ili nilifanye imara agano. Kwa kinachofanya imara agano nini? Utajiri. Kwa ukiwa na hela unaenda kwenye madhabahu tena.
Yes.
Kwa sababu nitaendelea kutoa fungu la 10. Kwa sababu fungu la 10 ni sadaka ya kiagano. Limbuko ni sadaka ya kiagano. Sadaka za kiagano ziko mbili tu. Zaka na dhabihu. Ile dhabihu pale ndio limbuko. Kwa nini limbuko? Kwa sababu Biblia inasema Habili kwenye kitabu cha Waebrania 11 anasema Habili alimtolea Bwana dhabihu iliyo bora. Ukienda Mwanzo, dhabihu ilikuwa ni dhabihu gani? Anasema alitoa wazao wa kwanza wa wanyama. Kwa anapozungumza leteni zaka na dhabihu, anazungumza leteni zaka na limbuko.
Yes.
Only these two things. Ni sadaka za kiagano. Nakwambia haya kwa sababu ndio mbeba riziki wa familia yenu.
Amen.
Usipoelewa hayo utashangaa kwa nini collapse biashara na hujui imetokea wapi. Nimwambia hivi, sio kila tatizo mnaolipata la kiuchumi ni tatizo la mikopo. Haisolviwi na hela, matatizo mengine ni kanuni za kimungu tumeziviolate.